Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala al-Quran walladhi shara'a li'ibadihi as-siyam litahdhibi nufusihim wa tathhirihim min al-atham. Ahmaduhu wa huwa al-mustahiq lilhamd, wa ashkuruhu ala ni'amin tazidu 'anil 'add, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, la sharika lahu fi ibadatihi kama annahu la sharika lahu fi mulkihi. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu atqa man sama wa salla wa qama wa hajja wa i'tamara wa ata'a rabbahu fi sirri wal jahr, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali, baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtika rehma na neema, sala na salamu mtume mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachukua fursa hii kuwashukuru kwanza waandaaji wa jalsa hizi za kikhairi, jalsatun ilmiya, jalsa yenye kuelimisha umma takriban Tanzania na nje ya Tanzania, na hasa hasa viongozi wa msikiti huu wa Mtoro, wanakamati ambao wameona jambo hili linafaa wakalipokea, na kadhalika viongozi wa Azam TV ZBC2 wenye kusimamia mambo haya kwa usiku na mchana, kwa kuacha nyumba zao na kuja hapa kushirikiana nasi katika darasa hizi. Alhamdulillah, barakallahu fikum. Kisha namshukuru vile vile imamu wetu mkuu Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhan ambaye ni msimamizi mkuu wa mambo haya, asiyechoka mchana usiku, yuko hapa. Ukiona hayupo hapa, yuko studio, yuko studio, yuko hapa, anakwenda mbio. Tatu, na kushukuruni waumini wa msikiti huu kwa sifa yenu ya kutulia katika jalsa au majalis ilmi, kwa kujua umuhimu wa mambo haya na kutupa heshima kubwa sana kwamba kila anayekuja hapa anaondoka na sifa nzuri ya waumini wa msikiti huu walivyokuwa na utaratibu na kutokuwadharau mashekhe na ashabul ilmi. Katika mada yetu ya leo tutazungumzia umuhimu ama fadhila za Qur'ani tukufu katika maisha ya Muislamu, na kwa nini mashindano ya Qur'ani yakawa yamo ndani ya mwezi wa Ramadhani hasa. Bila shaka yamo katika mwaka mzima amma, lakini katika mwezi wa Ramadhani imekuwa ni hasa. Kwa nini? Kwa sababu ya utukufu wa mwezi huu, na kwa sababu wakati mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na umri wa miaka 40 ndipo mambo yalivyoanza, alipojiwa na Jibril katika mwezi kama huu wa Ramadhani. Alipokuwa pangoni peke yake, Jibril akamjia kama bi iqra, soma. Mtume akasema ma ana biqari. Mambo haya yalikuwa katika mwezi wa Ramadhani, na katika kauli sahihi zaidi ni kwamba katika mwezi 27, fi lailat sab'i wa 20, usiku wa mwezi wa 27, siku hii ndio ilikuwa mambo haya. Kuanzia muda ule mwezi huu ukapata sharafu ya kubeba utukufu wa Qur'ani ambayo ilishushwa muda huo, ulikuwa ni mwanzo wa wahi wakati huo. Iliposhushwa suratul Alaq, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, ikawa ni mwanzo wa kushuka Qur'ani. Ikaendelea kushuka takriban kwa miaka 23 mizima Qur'an nashuka, lakini mwanzo ilikuwa ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na namna hii hii ndipo mwezi huu ukabeba utukufu wa jambo hili. Siku zikapita na Qur'ani ikaanza kushuka taratibu taratibu, na usiku ule ukatukuzwa kama Allah anavyosema, inna anzalnahu fi lailatil qadri, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani, hiyo Qur'ani katika usiku wenye cheo. Sura maarufu na kila mmoja sura hii anaifahamu. Qala Ibn Abbas, anasema Abdullah ibn Abbas ya kwamba Qur'ani imeshuka jumlatun wahida, imeshuka mara moja ila samai dunia, kutoka mbingu, kutoka katika lauhin mahfudh mpaka katika mbingu ya dunia, imeshuka mara moja tu, na ndio katika huo usiku wa Al-Qadri. Na kisha kuanzia hapo Ikaanza kushushwa taratibu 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 mpaka Qur'ani ikamalizika kulingana na matukio yaliyokuwa yanatokea. Jambo limetokea, latakiwa hukumu, Qur'an nashuka kuja kueleza jambo hili ni kadha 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 kadha, mpaka sisi tumekuja kuipokea Qur'ani hii kutoka Mwenyezi Mungu Jalla waala. Tayib, usiku huu ndio usiku ambao Allah amesifu tanazzalul malaika, kwamba usiku si wa kawaida, usiku umetukuka. Kutukuka nini? Kwa sababu ya kushuka Qur'ani. Na kila jambo ambalo Qur'ani imeligusa, jambo hilo nalo limetukuka. Tangu Lauhin Mahfudh, sehemu tukufu ile ilihifadhika, ambapo vitabu vimehifadhiwa huko, ikashushwa ile Qur'ani, aliyeibeba Jibril, naye akawa malaika mtukufu kuliko wote kwa sababu amebeba Qur'ani hii. Kuanzia hapo Qur'ani ikashushwa katika usiku, usiku nao vile vile ukatukuka, ukaitwa nini? Fi lailatin, katika usiku ambao mubaraka, wenye baraka, wenye kheri nyingi ndani yake. Na mwezi ambao Qur'ani imeshushwa ukatukuka, kama mnavyojua, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi ambao Allah Jalla waala anauintroduce kwetu, anaueleza. Kwa nini? Kwa address kwamba ni mwezi uliobeba Qur'ani, na ndio mwezi pekee tu ambao Allah Jalla waala ameutaja kwa jina. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya utukufu wa Qur'an tukufu. Mwezi uko Shawwal, uko Dhulqa'da, uko Dhulhijja, hajataja kwa jina. Qur'ani imetaja mwezi huu tu. Kwa nini? Kwa sababu ni mwezi uliyebeba kitabu cha Mwenyezi Mungu Jalla waala. Qur'ani ikashushwa ikaja kwetu sisi ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi vile vile tukawa nini? Tukawa ni umma ulio bora. Kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa ni umma bora kwa kuwa mmeshushiwa kitabu cha Qur'ani. Kwa hiyo utaona kwamba Qur'ani kila kitu ambacho unakigusa kitu kile kinakuwa kitukufu, na namna hii hii ndio Ramadhani imetukuka kwa kushushwa ndani yake kitabu ambacho kitukufu cha Qur'ani. Baada ya hapa Bwana Mtume akaanza kupokea Qur'ani, na kila Ramadhani ikifika yeye mwenyewe Bwana Mtume sallam anakaa na mwalimu wake Jibril na kuanza kusomeshwa na kusikilizwa Qur'ani, kama anavyosema Ibn Abbas katika hadithi ya kwamba alikuwa Bwana Mtume ajwad an-nas wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril wa kana yalqahu fi kulli lailati min Ramadan. Kila siku wa Ramadhani usiku Jibril anakuja kwa Bwana Mtume, anakuja kumfundisha Qur'ani na kumsikiliza kile ambacho amekuwa akikipokea mwaka mzima. Ndugu zangu, huyu ni Mtume, sallu ala nabi, mtume ambaye Mwenyezi Mungu amemwambia sanuqri'uka fala tansa, tutakusomea Qur'ani na hutosahau. Wa maadhalika, pamoja na haya alikuwa Bwana Mtume kila mwaka anakaa chini na mwalimu wake Jibril akimsomesha Qur'ani, na hakuona kipindi kitukufu au kipindi adhim au kipindi kinachofaa zaidi kuliko kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndio kipindi ambacho Bwana Mtume amekichagua na Jibril mwalimu wake akakaa naye. Indalla shay'i, jambo hili ikiwa kuna jambo kubwa linaloonyesha na kutufahamisha sisi waumini ni kwamba wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na katika kila mwenye kujua yuko anayejua zaidi juu yake. Ikiwa mtume aliyechaguliwa, mtume aliyekuwa bora, aliyeteuliwa, mpenzi wa Mwenyezi Mungu, anakaa kitako chini na kusikilizwa Qur'an na mwalimu wake, kaifa mimi na wewe? Mimi na wewe litaka zaidi katika Ramadhani, kila mmoja katika sisi atafuta haraka sana mpango wa kukaa chini na kusoma Qur'ani, na hiyo ndio sunna. Ashikamane sunna na mambo anayopenda yeye tu, la, ashikamane na sunna kwa kweli, hasa mwendo wa mtume ulikuwa nini? Ramadhani anakaa chini anasoma Qur'ani, na Qur'ani inasomeshwa kwa namna zake kama Mwenyezi Mungu alivyosema, warattil Qur'ana tartila. Kama mtu anajua ahkami al-Qur'ani, kama hajui ajifundishe. Hivyo ndivyo mtume alivyofundisha. Kama anajua asome tafsiri, anajua tafsiri asome tilawa, anajua tilawa asome ijaz. Qur'ani ina ulumi shatta mukhtalifa, ina elimu tofauti nyingi sana katika Qur'ani. Zote hizi Muislamu ni zake, ilitakiwa azikamate, azitafute, awe nazo, na hasa hasa Katika mwezi huu wa Ramadhani. Hili linakuonesha kwamba kule kukaa watu wakapanga, watu wamefikiria, wakatazama, wakapima, watu wenye elimu wakaona kwamba mnajua nyie, hata haya mashindano ya Qur'ani yafanye katika mwezi wa Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu ndio mwezi uliobeba anwani ya Qur'ani na ndio mwezi wenye baraka, na ni sunna ya Mtume katika Ramadhani kukaa chini mtu kujifundisha Qur'ani. Tayib, na katika mwaka wa mwisho ambao Bwana Mtume alifariki, anahadithia katika hadithi ya kwamba Bibi Aisha anasema kwamba alikaa mara mbili akasomeshwa Qur'an na Jibril mara mbili, kana kwamba mara moja ada ile ya kila mwaka na mara moja kuhakikisha na kutia muhuri katika kifua cha Bwana Mtume kwamba anaondoka duniani na Qur'ani yote imekuwa katika kifua chake mara mbili. Ikiwa kuna la kujulisha katika jambo hili ni kuhakikisha kwamba hata kama Qur'ani weijua vipi, lazima upate aliyekuzidi ukae naye akuoneshe njia na pahala pa kupita na akusikilize murajaa wa nguvu kabisa. Na hiyo ndio sunna ambayo Bwana Mtume aliishi nayo, na kadhalika masahaba waliishi hivi. Abdullah ibn Abbas anasema mambo haya katika Ramadhani yalikuwa hivi, na usiku akishakusomesha Bwana Mtume ni usiku ambao ulikuwa kama Qur'ani inavyoeleza, inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwa muqila, hakika usiku unakuwa katika utulivu na ni sehemu iliyotulia kabisa. Hata kama unataka kuhifadhi, unataka kurudia kufanya murajaa, unataka kufanya, basi jambo lile Qur'ani inakuwa inakaa pahala pake panapotakiwa. Mtume mwanzo kabisa aliambiwa qumil laila illa qalila, na baadaye akaambiwa nini? Sanuqri'uka fala tansa. Mambo haya wakayapokea salafu salih, wema waliopita, masahaba, at-tabi'in, wanafunzi wa masahaba, wa tabi'i tabi'in, wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba, wakayachukua mambo kama haya wakawa wanafanyia kazi, na katika Ramadhani kukaa na kujishughulisha na Qur'ani. Anasema al-Imam Zuhri, inasema kwamba yeye alikuwa Ramadhani ikifika, anasema kabisa kwamba innama huwa qira'atu al-Qur'an wa it'amu at-ta'am, innama huwa qira'atu al-Qur'an wa it'amu at-ta'am. Hii Ramadhani si chochote, si kwamba mawili tu, ni Qur'ani, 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 na kulisha watu chakula, kufuturisha watu na kuwapa watu sadaka. Ibn al-Hakim naye akasema katika maimamu mwingine akasema alikuwa Imam Malik idha dakhala Ramadan, alikuwa Imam Maliki, Imamu Darul Hijra, Ramadhani ikiingia anafanya nini? Yafirru. Imam Malik anaacha, anakimbia kila kitu. Yeye alikuwa imamu mkubwa kusomesha hadithi, lakini katika Ramadhani anaacha kila kitu na anarudi katika kusoma na kusomesha Qur'ani. Hivi ndivyo maimamu walivyokuwa. Na alimamu Sufyan Thauri rahimahullah anahadithia, anasema Abdurrazzaq ya kwamba alikuwa idha dakhala Ramadan, Ramadhani ikiingia, tarak jamii al-ibada, anaacha mambo yote ya ibada, wa aqbala ala qiraati al-Quran, na anakuja katika jambo la kusoma Quran. Wengi pahala patoshi kuwataja wote. Mwingine akiitwa Zaidi Al-Yami alikuwa katika Ramadhan anakusanya msahafu wake na kutwa kucha anarudia na kusoma Qur'ani, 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 Qur'ani. Kadhalika Imamu na Shafi'i rahmatullahi alayhi, al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah, naye kadhalika alikuwa katika mwezi kama huu anaacha kila kitu na kurudi katika Qur'ani. Ndugu zangu, huu ni mwezi wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu Jalla Waala tumeona katika aya tuliyosoma mwanzo kwamba alikuwa Mwenyezi Mungu Jalla Waala ameitaja Qur'ani kwamba ni Ramadhani ni anwani ya Qur'ani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Na kwa sababu hii ndiyo maana mashindano ya Qur'ani takriban karibu yote makubwa yamo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tayib, anaweza mtu akauliza, vipi Qur'ani nisome? Je, nisome nipate khitma nyingi, nipate kumaliza mara nyingi, au nisome bitadabburi? Kwa sababu Qur'ani imeteremshwa, Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu Ni kitabun mubarakun, tumekiteremsha kitabu chenye baraka, mubarakun, chenye baraka ndani yake. Nini madhumuni yake? Liyadabbaru, ili watu wazingatie. Sasa anaweza mtu kuuliza, kama nitasoma kwa spidi na kwa sina mazingatio nifanye vipi? Nisome taratibu nizingatie ama nisome spidi? Jawabu liko jepesi, wanajibu maimamu. Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi alayhi asema kwamba ikiwa ni hivi, jiangalie kama ni ashabi ilmi, umekuwa mashghulun jidda katika mambo ya ilmu, basi naam, wewe utasoma taratibu na kuzingatia, kwa sababu huna muda, unashughulika na madaris na mambo mengine. Lakini kama mtu wa kawaida, basi naam, jipinde upate khitma 3, 4, 5 mpaka 6, kwani kuna maimamu ambao kwamba kila baada ya siku 3 walikuwa wakihitimisha Qur'ani. Kila baada ya siku 3. Kila baada ya siku 3 walikuwa wakihitimisha Qur'ani. Anaweza mtu akauliza kwamba lakini Mtume kakataza usihitimishe Qur'ani fasta namna hiyo. Naam, ni kweli, lakini jawabu lipo wazi kabisa. Usihitimishe Qur'ani fasta namna hiyo katika siku za kawaida, lakini hizi ni siku za fadhila, siku ayaman ma'dudat, siku chache. Chukua fursa hii. Walikuwa maimamu, kuna mtu mwingine naam, baina alfajiri na isha anamaliza Qur'ani. Siku moja Qur'ani moja, wengine siku mbili Qur'ani mbili. Hivi ndivyo walivyokuwa. Kwa hiyo Qur'ani huu ndio mwezi wake, na ndio mwezi ambao mashindano mengi tumeweka katika mwezi huu kwa sababu ya umuhimu wa mwezi huu, na kwa sababu kama tulivyosema mwanzo kwamba Qur'ani ni kitabu chenye baraka, na kila ukisoma herufi moja wapata thawabu 10. Katika hadithi sahihi Mtume akasema maarufu, man qaraa harfan fi kitabillah, anasema herufi moja katika Mwenyezi Mungu thawabu moja, na thawabu hii inazidishwa mara 10. Yaani kiasi mtu akisema bismillahir rahmanir rahim tayari ameshasoma herufi 19, na hapa sasa ana thawabu 190. Hakuna hata kitabu kimoja ulimwenguni ambacho kusema bismillahir rahmanir rahim wapata thawabu 190. Hakuna kitabu kama hichi, hakija kuwepo, hakipo na wala hakitakuwepo isipokuwa Qur'an. Kwa hivyo ni fursa dhahabia, golden chance, nafasi ya dhahabu ambayo Muislamu wa kweli hakubali kupitwa kabisa kabisa. Atasoma kweli kweli Qur'an katika mwezi kama huu, na akiona pahala pana mashindano anakimbilia pale ende. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale kuna tashjii na kuna simai Qur'ani. Mwenyezi Mungu ameamrisha Qur'ani isikilizwe. Pale kuna tashjii ya Qur'ani, kuna kusikiza Qur'ani, kuna watu kutulia kama ndege katika jumba lake. Pale rehma Mtume anasema zinashuka katika viwanja kama vile, katika sehemu kama zile rehma zinashuka. Sasa katika mwezi huu niseme sana, niwapeshe wenzangu, katika mwezi huu kuna mashindano mengi, lakini nitataja yale makubwa ambayo mtu anatakiwa asikose. Walillahi alhamdu, msikitini kwetu hapa yanapita yale makubwa, yale mashindano ya alalami, mashindano ya ulimwengu yanafanyika hapa msikiti wa Mtoro, siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu. Na kwa wapi? Diamond Jubilee. Mashindano haya yatakuwa siku ya tarehe 2 Mei. Tarehe 2 Mei ndio yatakuwa katika Diamond Jubilee. Tunatangaza kabisa haya mashindano ya ulimwengu mzima, washindi kutoka sehemu chungu zima. Kuna watu kutoka Marekani, kuna watu kutoka Uingereza, kuna watu kutoka sijui kila pahala washindani wanatoka kwa ajili ya Qur'an. Hii ni sharafu kwa msikiti kama huu kupokea washindani wa kila nchi ulimwengu mzima. Hapa yanafanyika siku ya kwanza, ya pili, ya siku ya Ijumaa, Jumamosi hapa usiku baada ya tarehe, na kisha Jumapili tunahitimisha pale Diamond Jubilee. Kisha katika tarehe 25 ambao ni siku ya Jumapili vile vile, tarehe 25 yanafanyika mashindano makubwa kabisa Afrika, hakuna mfano wake, mashindano ya Al-Hikma katika uwanja wa Mkapa pale katika uwanja wa Taifa. Mashindano katika siku ya 25 siku ya Jumapili, mashindano ya Afrika. Tuna nchi takriban safari karibu 20 hivi yatakuwa pale, na kila mshindani anakuja pale kajipinda ili aweze kuja kuchukua nyumba, aweze kuchukua madola, aweze kuchukua hivyo, aweze kushindana katika uwanja wa Taifa siku tarehe 25 ambayo haiko mbali. Leo tarehe 15 tuna Jumapili baada hii ijayo pale, na siku kabla ya Jumapili, siku ya Jumamosi ambayo itakuwa tarehe 24 Tuna mashindano namna tatu. Wallahi Mwenyezi Mungu atubariki watu wa Tanzania. Siku hii tarehe 24 Jumamosi tuna mashindano namna tatu. Tuna mashindano kwanza tajwidi yanafanyika Zanzibar katika uwanja wa Abeid Aman Karume. Uwanja Aman Karume pale patawaka moto pale. Mashindano yatakoko pale ya Manahil Madrasa Manahil Irfan kushirikiana na idara ya Mufti na idara ya Tahfidh al-Quran Zanzibar yatakuwa pale. Tutakuwa pale sisi siku ya Jumapili inshallah, siku ya Jumamosi tarehe 24. Siku hiyo hiyo mashindano yanakuwa asubuhi mpaka saa 6 mchana Amani. Siku hiyo hiyo tunagawana, wengine tutakuwa Dodoma katika uwanja wa Jamhuri Dodoma pale pale, katika uwanja ule patapigwa pale pale mashindano ya Tanzania ya kumpata mshindani ambaye ataingia katika mashindano ya ulimwengu, itakuwa pale Dodoma tarehe 24 hiyo hiyo Jumamosi. Tarehe 24 hiyo hiyo tukimaliza kule Zanzibar tunakuja kwa ndege haraka sana, tutakuja hapa tunatulia, tunakwenda tu Idrisa. Kuanzia baada dhuhuri tutakuwa pale Idrisa, mashindano ya tajwidi. Na mashindano vile vile yanakuwa hapa vile vile siku ya Ijumaa. Qari atakuja hapa, mje kwa wingi mshuhudie. Bingwa msomaji kutoka Masri atakuja hapa, atasoma baada ya khutba ya Ijumaa, atasoma kama ilivyo kawaida. Ijumaa mosi yatakuwa pale baada ya dhuhuri mpaka la asiri, mashindano ya tajwidi. Nimalize kusema kwamba katika siku ya tarehe 18 mwezi huu huu ambayo itakuwa siku ya Jumapili, tutakuwa katika uwanja wa Mnazi Mmoja, mashindano ya mama Aisha bin Surur. Naam, pale itakuwa siku ya Jumapili asubuhi tarehe 18. Leo tarehe 15, siku tatu zijazo. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ni mwezi wa Qur'ani. Mimi nimefungua, niwaachie majaji wenzangu waendelee katika jambo hili. Mimi ni chief judge katika mashindano haya, nikisaidiwa, nasema kwa kifupi, wadhifa na naibu wangu Sheikh Hassan Ahmad Katungunya, yeye ni naibu wangu, na Sheikh Ali Asa mara nyingi yeye huwa anarusha masuala au anajaji katika ahkami. Na upande wa kushoto kwangu kuna Sheikh Muhammad Khalifa ambaye vile vile naye anajaji katika mashindano upande wa ahkami. Kulia kwangu mwisho kabisa baada ya Sheikh Uthman kuna Sheikh Hashim Madenge, yeye mara nyingi anakuwa na Ustadh Ali Asa katika kusoma, katika kuwapa watoto maswala na kadhalika. Wakati mwingine anajaji katika hifdhi na kadhalika. Mwisho kuna Ustadh Abdul Mannan ambaye yeye amebeba Qur'ani nzima na vile vile ana qiraa 10 katika kifua chake. Kijana akija akitusomea Hafsi tunamhukumu, akisomea Qalun tunamheshimu, tunamhukumu, akisoma qiraa yote sisi tunahukumu pale. Hii ndio kazi yetu. Na vile vile tunakuwa na Wamasri watakuja vile vile.
Ustadh Abdul Manan, Ustadh Abdul Manan, simama kidogo, TV kuone na waumini. Huyu tuko naye msikiti wa Mtoro. Tuko naye msikiti wa Mtoro. Ni hazina yetu ya Qur'an katika msikiti wetu wa Mtoro, na anatusomeshea vijana wetu hapa msikiti wa Mtoro, na huwa anaswalisha hapa msikiti wa Mtoro. Kwa hiyo tunayo hazina kubwa tu ya kutosha hapa msikitini kwetu.
Barakallahu fik. Nimalize kusema kwamba na tunakuwa pale na majaji wa kutoka nchi mbalimbali. Katika uwanja wa Taifa tuna majaji kutoka nchi mbalimbali, sio kama sisi tu. Kuna majaji kutoka Kenya, kuna majaji kutoka Sudan, kuna kutoka Saudia, kuna kutoka South Africa, kuna kutoka Masri. Wajaji tunakuwa wengi, ila mimi ndo mkubwa.
Nimefurahi Chief Judge,
Nimemaliza.